Shetani vivyo hivyo anapoona kuna baraka, shetani anajua katika kukusanyika pamoja iko nguvu tunayoipata ya mtu mmoja mmoja, lakini hata ya kanisa. Kwa hiyo hawezi kukubali kumwachilia mtu kirahisi kirahisi kukusanyika pamoja, kwa sababu anajua anapokusanyika pamoja kuna nguvu ambayo ataipata mtu huyo ambayo itamfanya shetani azidi kumshindwa huyo mtu. Na mtu yote ambaye hawezi kuhudhuria ibada namna hiyo, kukusanyika pamoja na watu na watoto wenzake, ni ngumu sana kuwa na nguvu za kumshinda shetani. Ni ngumu sana. Na kama nilivyosema, shetani wakati wote hutafuta kuleta vikwazo na vizuizi vya kutuzuia kukusanyika pamoja, kwa sababu anajua. Utaona shetani si tu anaweza kuzuia mtoto cha kiroho, si tu anaweza kuzuia watendakazi, si tu anaweza kuzuia kumzuia mchungaji, kuzuia mtu yeyote yule, lakini shetani haogopi ngazi yoyote. Utaona ana uwezo wa kumzuia hata mchungaji, ana uwezo wa kumfanya mchungaji awe bize asikusanyike pamoja na kusanyiko la watu wa Mungu. Ana uwezo wa kumfanya askofu awe bize na mambo mengine, lakini asikusanyike pamoja na watoto wenzake na watoto wa Mungu. Anaweza kumfanya mtume na nabii aweze kuwa bize na mambo mengine, asiweze kukusanyika na watu wengine. Kwa hiyo si swala la mtenda kazi, si swala la mshirika, mtoto mchanga kiroho, lakini ni kwa ngazi zote. Utaona Paulo mtume anaeleza waziwazi. Paulo mtume anaeleza juu ya hili, alitamani kuhudhuria, kukusanyika pamoja na watoto wa Mungu pamoja, lakini shetani alimzuia. Amen. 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 Shetani alimzuia. Shetani alinizuia. Na sasa si tu mara moja, si tu mara mbili, anajaribu na kujaribu na kujaribu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Na alimzuia Paulo. Alimzuia Paulo. Akamzuia Paulo asikusanyike pamoja na watakatifu wenzake. Na utaona katika Biblia maandiko yanasema waziwazi hapo kuonyesha kwamba shetani hana mchezo. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza sura ya pili mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 18. Maandiko yanasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Tuseme wote kwa sauti, tulitaka kuja kwenu. Tuseme kwa sauti, wana wa Mungu. Amen. Tena ndiyo, tulitaka kuja kwenu. Maana kuna watu, Paulo na wenzake walitaka kwenda kukusanyika pamoja na watoto wa Mungu wengine pamoja. Anasemaje hapa? Amen. Na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, shetani alifanya nini? Shetani alifanya nini? Shetani akatuzuia. Kwa nini anatuzuia? Kwa nini anawazuia kina Paulo mtume? Kwa sababu anajua katika kukusanyika pamoja iko nini? Iko nini? Iko nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana na kanisa la kwanza walijua kwamba mtu yeyote ambaye anataka kukua kiroho, anataka kuwa na nguvu za kiroho, anataka kuwa mwombaji, anataka kuwa ni hatari katika ufalme wa shetani, Na shetani anajua hilo pia kwamba ni lazima akusanyike pamoja na watoto wenzake, kwa sababu katika kukusanyika pamoja iko nguvu ya kiroho inayoachiliwa, iko nguvu ya upenyo, iko nguvu ya kubarikiwa, iko nguvu ya kuinuliwa, iko nguvu ya baraka, iko nguvu ya uzima, iko nguvu ya kibali. Amen. Amen. Iko nguvu isiyo ya kawaida. Iko nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana shetani wakati wote hujaribu kutuzuia tusikusanyike pamoja. Kama vile vile Mungu aliwazuia wajenzi wa mnara wa Babeli walipokuwa wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa na shetani hujaribu kutuzuia kwa sababu anajua tunapotusanyike pamoja na watakatifu wa Mungu tunakuwa na nguvu za kumshinda nani? Za kumshinda nani? Za kumshinda shetani. Za kumshinda shetani. Kwa sababu tusipokuwa na nguvu za kumshinda shetani, shetani anatugeuza kuwa wateja wake. Shetani hutugeuza kuwa wateja wake. Utaona mahali popote ambapo walipokusanyika wana wa Mungu kulitikiswa. Walipokusanyika watu wa Mungu kulikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Walipokusanyika watoto wa Mungu kulitokea mtikisiko katika ulimwengu wa roho. Tukitaka mahali popote pale patikiswe, Kizuiani itikiswe, Dar es Salaam itikiswe, na Tanzania itikiswe, na kweli hii ya neno la Mungu, watu wamkimbilie Mungu. Ni pale ambapo tutakuwa na maono haya yote kwa pamoja, tutakuwa na nia hii ya pamoja, kukusanyika pamoja, ndipo miji na vijiji vitaweza kutikiswa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4:31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 31. Utaona hapo maandiko yakieleza, yakizungumza, yakitufundisha na kutuhimiza na kutuonyesha vile ambavyo nguvu ya Mungu inavyokuwa inashuka katikati ya kusanyiko la wana wa Mungu. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31, mstari wa 31, mstari wa 31. Maandiko yanasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Haleluya, haleluya. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena.